Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Na Sinohydro ambao watatengeneza barabara hii ya kutoka njia hii kuingia huku ndani, lakini si mwingine ambaye amewezesha hivi vitu vyote vinavyofanyika isipokuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kwa ridhaa yake na kwa maelekezo yake alisema barabara hii ya Kisongo bypass hii tuliyokanyaga ijengwe mpaka ikaenda ikaunganisha kule bypass. Faida yake ni nini hii? Faida yake ni kwamba tumesevu hapa kwenye hii pesa, tumesevu kama 2 point something ambayo itaenda kujenga barabara tunaenda kuiona kule mbele. Faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni kwamba hii imezaa barabara hii inayoingia airport. Nini maana ya kuingia hii barabara airport? Ni ikishakamilika basi watafunga ile barabara ya vumbi ili tumike hii, wafanye extension ya running lane ili madege makubwa Boeing na Airbus zitue katika uwanja wetu wa Arusha. Sasa hivi haziwezi kutua hizo ndege kubwa kwa sababu ya udogo wa running lane, yani pale inaposhukia ndege na inapopaa ndege. Kwa hivyo faida yote kubwa. Kwa hivyo sina cha kusema, mimi kama mkurugenzi wa jiji ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza ilani yake ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo sisi hatuna namna isipokuwa ni kuitekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kukamilisha malengo aliyoyaweka.
Songo Road kuelekea airport. Kwa kusema kweli, tukushukuru Rais kwa kutupatia hizi hela, na mimi ni mdau wa utalii. Kwa kusema kweli, ile barabara ambayo tulikuwa tunaitumia sasa hivi mpaka sasa hivi ilikuwa inatia aibu kwa sisi watu wa utalii, lakini kwa hili barabara itakuja itatuondoa kimasomaso, itatutoa kwenye aibu ya ile barabara kule. Mtalii akija anakuta barabara ya vumbi, lakini sasa tutakuwa na barabara ya lami. Kwa hiyo mimi nimefurahi kama meya wa jiji, nimefurahi sana kwa mradi kufanyika.
Naitwa Engineer Elpidi Tesha, meneja wa kiwanja cha ndege cha Arusha. Yangu sana kwa kweli ni shukrani. Nashukuru sana uongozi wa jiji la Arusha, mkurugenzi, vile vile uongozi wa mkoa wa CCM mkoa wa Arusha kwa hizi initiatives ambazo zimefanyika. Tumekuwa na mashirikiano mazuri sana kwa kweli toka tumeanza feasibility studies mpaka tumefika hapa. Kwa kweli ushirikiano ni mzuri na niseme kwamba itatusaidia sana kwa sababu iliyoko pale iko karibu sana na miundombinu ya
Mimi ambaye ni meya aliyestaafu. Nimekuja hapa kwa heshima ya kuona kazi ambayo niliasisi na mkurugenzi na ambaye sasa imepokelewa na naibu meya ambaye ameshikilia kiti changu. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuongeza fedha za barabara za lami katika jiji la Arusha. Barabara hii tulifanya maamuzi magumu kuamua barabara hii ijengwe kwenda kutoka airport kwenda mpaka bypass. Pamoja na kwamba watu wengi hawakuelewa malengo yetu ilikuwa ni nini. Malengo mahususi ilikuwa ni kufungua mji wa Arusha na vile vile kupata opportunity ya airport kupata lami. Lakini nishukuru sana mkurugenzi na engineer na watu wote kwamba wanatembelea falsafa ya Mheshimiwa Rais kubana matumizi. Wakati wa mradi mkuu ule wa 2018 tulivyosave fedha bilioni 3.4 ikapatikana, ndio ikapatikana hii barabara. Leo tena mmeokoa fedha inapatikana kilomita zingine 2.5. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuona hizi jitihada za Arusha kubana matumizi na kuhakikisha kazi inaenda kwa gharama iliyopangwa, lakini fedha zinaokolewa, ameongeza na hela bilioni 1.25 kwa ajili ya barabara ya airport.
Waandishi wa habari pamoja na viongozi wote ambao tumeambatana kwenye shughuli hii ya leo. Kwa kweli mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa wilaya yetu ya Arusha, waungwana wanasema ahadi ni deni. Kwenye ilani yetu ambayo umri wake unaenda kuishia mwaka 2020, kwa maana ya mwaka huu, kwa jiji la Arusha tuliahidi kuboresha miundombinu ili kulifanya jiji hili liweze kuwa la kitalii zaidi. Sasa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.